Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Fortress, Fortress.
Ni Fortress, okay. Fortress Community Support Organization. Ni nini kwa mtu ambaye afahamu?
Hii ni naweza nikasema ni taasisi au ni kikundi cha watu ambacho tumejikusanya sisi na mimi ndio leader wao kwa ajili ya kuwa tunasaidia watu wenye mazingira magumu na wale watu ambao wanahitajika kabisa kusaidia, na sio lazima tu wenye mazingira magumu. Hata kama kuna mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani lakini hawezi, sisi tunaweza tukamsaidia kufanya hivyo. Lakini sana sana tumelenga watu wenye mazingira magumu na kuwafanya wao wenye furaha na kuwafanya wao wenye matumaini. Pengine sisi tunaweza kuwapelekea kupata fursa ya kutokana na yale mazingira magumu. Yeah.
Okay, umekuwa ni mtu ambaye unajitolea sana kwenye community na sio mara moja. Ni kitu gani ambacho kinakusukuma wewe kama kuwasaidia wale watu ambao wanakuwa hawajiwezi?
Ni ile roho tu ya mtu. Yeah, naweza nikasema tu hivyo, ni ile roho tu ya mtu basi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana pesa nyingi, wana mali nyingi, lakini hawafanyi hivi vitu. Lakini ni ile roho ya mtu. Mimi nikwambie sina kitu, sina pesa kusema eti mimi nina pesa, lakini chochote ambacho hata ukipata 200,000, hata ukipata 100,000, hata 50,000, you can do something ambayo ukamfanya yule mtu ambaye hana ile 50,000 akajisikia furaha. That's it.
Kwa hiyo wewe unatumia nguvu zako mwenyewe ama kuna backup nyuma ya mtu ambaye anakusupport?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe ya.
Okay, tuanzie hapa. Leo tunafahamu kwamba ni siku ya Valentine Day, au sio? Na tumeweza kuona kwamba umeonyesha upendo mkubwa sana kwa wamama lakini pia watoto ambao wamekuja hapa. Na tukija kabisa kwenye maisha halisi, kila mtu ana vitu ambavyo anapenda. Kwa mtu ambaye ni shabiki yako, ambaye anakupenda na kufuatilia wewe kama role model, au sio? Hebu mtajie japo vitu vitano ambavyo wewe unavipenda sana. Kisha kwamba kwenye hii siku ya Valentine huwezi kuvikosa au kumuonyesha kama ni mtu unampenda. Lazima umuonyeshe kwamba bana, mimi nakupenda kwenye hii siku, lazima uone kwamba nakupenda.
Yani kitu cha kwanza nilikuwa nataka kutimiza hiki na nimetimiza. Kitu cha pili nataka nikitoka hapa nimkute mwanangu akiwa salama kabisa. Nitafurahi sana. Kitu cha tatu, mama yangu ambaye ni mama yangu ambaye ni nampenda sana, familia yangu. Kitu cha nne. Kitu cha tano pia ni wale watu ambao watu wangu wa karibu napenda kuendelea kuwaona kuwepo katika siku hii ya Valentine kwa sababu wananisupport sana na kunishauri vitu vingi. Yeah.
Okay, safi sana. Lakini pia tulipokuja hapa mwanzo, wakati nimeona kuna kiti kilikuwa kiko wazi. Kwa akili yangu fasta fasta nikawaza nikasema usikute Faima anataka kutu surprise na Rayvanny amekuja kukaa hapa. Hiyo issue kwa imekaje? Au ulikuwa ni nafasi tu imeachwa wazi?
Hii hapa ni nafasi tu ilikuwa imeachwa wazi, kuna watu baadhi walikuwa hawajafika na mimi niko on time sana kuliko kitu chochote. Yeah.
Na kuhusu uhusiano wako wewe sasa hivi na Rayvanny, jinsi ambavyo tunaona kwenye mitandao watu wanasema kwamba mmeachana, hamko sawa na vitu kama hizo, ni kweli ama ni story tu za mitandaoni?
Hivyo vitu mimi siwezi kuvizungumzia saa hizi. Yeah. Siwezi kwa kweli.
Okay, tuachane nayo nisikufanye ukatoka nje ya point, au sio? Okay, na kwa mtu ambaye labda anatamani kuwa anatoa support kwenye mambo kama haya, au sio? Lakini hajui aanzie wapi, wewe unamshauri vipi?
Kutoa support sio kama lazima uanzie wapi. Kutoa support, vituo vya watoto yatima viko vingi sana. Kuna watoto barabarani, mitaani wako wengi sana wana shida. Unaweza tu ukapita ukamwona mtoto, kuna wengine ni waongo lakini kuna wengine ni wa kweli. Au kama unahisi hivyo, unaweza ukatembea kwenye vituo vyao vya watoto yatima, viko vingi sana, na ukaweza kutoa msaada kama hivi.
Okay, cha kumalizia cha kumwambia mtu ambaye anatazama kuhusiana na siku ya Valentine, asifanye nini, asikose nini?
Siku yako ya Valentine usikose kuwa karibu na familia yako, hilo ndo la msingi. Lakini pia usikose kuwajali wale ambao wanahitaji kujaliwa. Yeah.
Ni cha kumalizia cha mwisho kabisa, niondoke hapa tukinifukuza safi. Kitu gani ambacho huwezi ukisahau ambacho Rayvanny alikufanyia kwenye siku ya Valentine kama hivi?
Vipo vingi lakini siwezi kuvizungumzia.
Au sio? Basi asante sana kwa muda wako.
Aya, sawa sana. Vile vile tuna wakina mama ambao tuliongea nao kuhusu kuwapatia pesa za mitaji za vianzio, japokuwa mimi sina uwezo sana wala sina pesa nyingi za kusema eti niwape watu hivyo, lakini kile kidogo ambacho niko nacho nimeona leo niwakabidhi na wenyewe waweze kuendesha maisha yao kwa namna moja au nyingine. Nitakuwa nimemsukuma kufanya kile kitu ambacho ametakiwa kufanya. Yeah. Mimi sina maneno mengi, ni hayo tu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mama yangu pale, Mama Dorcas, asante sana, na timu yako yote nawashukuru, mnanisupport sana. And namshukuru Mungu sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu yeye ndo ananipa nguvu.
Ndio ananifanya mpaka leo niko hapa, na ninamuomba azidi kunifanikisha zaidi ili niweze kuwasaidia na wengine. Amen.
Sijui kwa nini amechagua hii, lakini ninajua ni kwa sababu ya upendo alio nao Faima. Mara nyingi amekuwa anakuja, anaenda kwa watoto, anawaangalia, anawahudumia, lakini leo amependa iwe ni siku special na kwa ajili ya wamama. Wamama tupo, hebu shangilia. Aliniambia kwamba mama, siku ya leo napenda nisherekee na wamama ambao wanalia, wanateseka na watoto, ninawaangalia. Na mimi wamama nilio nao wengi ni wamama wanaogonga mawe, ni wamama wanaouza matunda, ni wamama wengine hajui aanzie wapi aende wapi. Akaniambia, mama, nilicho nacho ni kidogo, lakini ninaamini kwa neema za Mwenyezi Mungu kile kidogo Mungu atakijalia kitakuwa kingi na kitasaidia wamama, watoto watakuwa nakula chakula. Nitake kuongea tu kidogo kwa ajili ya Valentine. Valentine ni nini? Na kwa nini aliamua aje siku ya Valentine? Siku ya Valentine tunakumbuka siku muhimu sana katika maisha yetu. Pengine wengine hawajui maana yake ni nini. Wanadhani ni siku ya kufanya vitu vibaya sana, sherehe ambayo sizo nzuri, lakini siku hii ni siku ambayo ni siku ya kupeleka kadi, ni siku ya hata kama ni chakula kidogo unachoita watu ule nao, kwa sababu ni siku ambayo kuna padri ambaye katika miaka hiyo ya nyuma kulikuwa na vita sana katika nchi yake, na walikuwa waruhusu vijana ambao wamefikia umri wa kwenda kuoa kuanzia miaka 18 na kuendelea kuoa mpaka waende vitani kwanza. Lakini yule padri aligundua kwamba pengine mtu akienda vitani atakufa, asiache hata mtoto au asiache hata familia. Kwa hiyo padri akaanza kuozesha wale vijana kwa siri, wale ambao walikuwa wanaweza kuwapata. Anawaozesha kwa siri, anawaozesha kwa siri. Baadaye hata wakienda vitani, lakini angalau wameacha tunda fulani nyumbani, wameacha ukoo, wameacha mbegu. Hata jambo likitokea, vita ni vita, si mnajua. Kwa hiyo huyo padri baadaye mfalme akapata habari zake kwamba yuko padri anayeozesha vijana, anawaficha kwa siri, anaozesha, ndipo baadaye wanaenda vitani, au kipindi kile wanakuwa wamejificha. Kipindi si mnajua wamesema mtu siku 40 lazima kabla usiende vitani kwanza. Kwa hiyo alikuwa anazuia wasiende kwanza mpaka pale anaona wamekomaa kwenye ndoa ile, wanawaruhusu. Baadaye kweli akachukuliwa akafungwa. Sasa zamani magereza ya zamani yalikuwa yanakuwa kwenye mji wa mtu, au kuna mtu fulani ambaye wamemtengenezea sehemu ya kufunga watu, hasa wale watu wanaotaka kuhukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo yule padri akawa amehukumiwa kunyongwa, lakini ile familia, yule mtu ambaye alikuwa anamtunza na mwangalia, ambao gereza liko kwake, alikuwa na binti kipofu asiyeona. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna miujiza na iko mpaka leo tunaiona. Kwa hiyo yule padri alijua katika ulimwengu wa roho kwamba hataishi, lakini alimpenda yule binti ambaye ni kipofu, akaa anaweza akimpelekea chakula, anaimba naye, lakini hamuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alichokifanya, Bwana Yesu asifiwe, ninaomba ua moja jekundu, naomba mniletee ua moja nionyeshe kitu alichokifanya. Ndio maana unakuta siku ya leo tunatumia vitu vyekundu. Rangi nyekundu ni rangi ya upendo, ni rangi ya kuteseka. Sisi kwa Kristo tunaamini Kristo alimwaga damu kwa ajili yetu. Kwa hiyo mara nyingi rafiki unayempenda uko tayari kumpigania hadi kufa, na kufa ni kumwaga damu. Kwa hiyo alichukua ua, lile ua Andika jina lake, akaweka love, akaandika na jina lake Valentine. Kwa hiyo yule msichana, yule padri, siku amenyongwa, aliuawa, aliacha lile ua. Sasa lile ua watu wakakuta lina jina la yule binti, wakalichukua, samahani binti yangu, wakampa. Walipompa yule binti akaona saa hiyo hiyo, macho akafunguka. Hebu tushangilie. Ni historia kweli, kama wale wenye kompyuta nenda kwa Google ujue siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo maana yake, siku ya leo ni kufungua watu ambao wako kwenye mateso, sawa sawa, kwa kuwapelekea maneno mazuri, kwa kuwapa zawadi nzuri. Sio siku ya kwenda kulea mpaka na kuokota kwenye mitaro. Sio siku ya kufanya ufuska mpaka unazidi. Hebu tukumbuke yule aliyetoa maisha yake akanyongwa kwa ajili ya kutetea vijana. Ni siku ambayo vijana badala ya kufanya mambo mabaya sana, mngejaribu kukumbuka kumbe mwenzetu ameteseka kupigania vijana waoe, kupigania vijana waendeleze nini? Upendo. Ameuawa. Sasa sisi ni siku ya kuifanya siku ya amani. Amen. Kwa hiyo ni siku ya kuleta kwenda kwa rafiki yako, hata kama mtu mligombana naye, hebu mpelekee kadi ya Valentine, hebu mtumie salamu za amani, omba msamaha, mwambie naomba nisamehe, hata kama alikufanyia makosa makubwa sana, tanguliza wewe msamaha. If you have boyfriend, if you have girlfriend, and there is misunderstanding between you and her, tuma kadi. Bwana asifiwe sana. Peleka zawadi, amani itakuwepo. Baada ya yule binti kuona, ndipo familia ilijua kwamba this person was a saint, huyu alikuwa ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo wakaanza kuisherekea, wakaanza kumshangilia, wakaanza binti yule akapitishwa kila mahali, na hiyo akapeleka message ya upendo. Kwa hiyo ni siku ambayo tupendane, tusigombane. Kama kuna watu wamegombana, ninawaomba na wasii kwa ajili ya kumwinua yule ambaye amekufa kwa ajili ya siku hii, usije wewe ukapiga mtu tena, usije wewe ukamfanyia mtu kitendo kibaya, bali macho yako yafunguke uone upendo wa ndugu yako yule, kwa sababu mtu awe mbaya kiasi hicho, lazima kuna kitu cha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naomba siku hii ya leo ya Valentine, endeleza upendo. That's my message. Amen. Endeleza nini? Endeleza nini? Endeleza nini? Na kama kuna mtu amekukosea ufanye nini? Na wewe umwombe msamaha, kwa sababu hakuna mtu anayekukosea pasipo wewe kuwa na kosa. Siku zote tunajihesabia haki, lakini wewe umemkosea pia. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku zote tujichunguze kwamba yule tunayemkosea na sisi pia kuna sababu ya yeye kukosana na sisi. Pengine kauli zako, pengine kumwangalia, pengine umemfanyia kitu ambacho wewe hukujua kwamba ni kibaya, ndio maana umekosana naye. Lakini neno la msamaha linapitisha yote, inaondoa yote. Kwa nini mimi nasimama leo nikiomba msamaha kwa ajili ya watu wote? Amen. Tuombeane nini? Kuna ule wimbo unaosema upendo, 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 upendo. Upendo, upendo. Kwa hiyo leo ni siku ya upendo na iwe upendo kweli. Amina. Watoto mpo? Watoto mpo? Vijana tupo? Padri alikufa kwa ajili ya vijana ili muoe. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo siku ya leo vijana, mnaposhangilia, mnaposherehekea, sababu kubwa alikufa kwa ajili yenu, ili mpate haki ya kuoa, mpate haki ya kupenda, mpate haki ya kupendwa. Kwa hiyo nikimalizia, nami namshukuru sana.
Faima kwa kuwa ametupenda. Amekuja kutuletea vitu vizuri, ametuletea watu wazuri. Nimeambiwa wanaitwa wasafi. Si ndio? Unajua mtu aliye safi ni msafi kweli. Biblia inaniambia mkaondoe mavazi machafu mvae yaliyo safi. Kwa hiyo leo ni siku iliyo nzuri. Asante sana, na kwa niaba ya center, kwa niaba ya watoto, kwa niaba ya wachungaji, kwa sababu sisi ni kituo ambacho kiko ndani ya kanisa. Kwa hiyo tuna wachungaji, tuna watendakazi. Watoto wetu wengine wameenda shule, wana mitihani wengine, but soon they will come back. Tutakuwa pamoja nao. Asanteni sana, karibuni na sisi tunawapenda.